Tuwekea chula siku hiyo lazima tuwepo.
Lakini watu wanataka waone kwanza nani na nani watakuwepo Simba Day.
Kabla Simba Day ndio mtajua mimi na nani. Wewe ukitaka kujua Simba yuko vizuri sana, waambie ngao ya jamii tufanye saa 10 leo.
Yaani ingawa jamii ifanye saa 10 leo.
Saa 10 leo. Kama watu wanaweza kubali.
Kivipi yani?
Tukutane tukacheze tu pale. Alafu uone mimi natoka na wakina nani.
Sasa kwa nini watangazi kama wapo?
Usilisha kwambia Mpanzu yupo.
Hivi Mpanzu yupo?
Mtale yupo. Au Bin Kramu yupo.
Wewe.
Au watatu watatu, yani hiyo shughuli mtu hawezi kuleta timu.
Watu watatu tu.
Au watatu hawezi kuleta timu.
Aubini Kramo, Mpanzu na Muntari. Hao tu.
Alafu juu yuko mtaalamu wa pasi za makofi.
Wewe.
Fasi ngoma. Mbona hata leo tuanze ligi?
Hata leo ianze.
Jini golini lipo Mwarabu.
Mwarabu.
Kuna namba 3 kutoka alikotoka Aziz Ki. National team. Yaani Simba cha kwanza sasa hivi anachukua miaka 23, 22 na lazima uwe national team. Wa Simba tumeteseka 23, 24 ndo basi bye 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 bye.
Kwani Ngoma yuko national team?
Nani?
Ngoma.
Anarudi. Alishindwa kuonyesha uwezo kwa sababu timu alikuta liko nyanga nyanga chaka chaka. Lakini safari lazima wamuite Kongo.
Wanamuita Kongo.
Lazima watamuita.
Ngoma huyu.
Mafundi. Wewe uogope sehemu ya kuachwa namba 5 bora barani Afrika. Bwana Inonga hata watu kushtuka shtuki. Wewe huwezi kuogopa Simba na nani?
Wana nani kwa?
Mbona muulizani hayo? Wao inatakiwa tuende Simba yetu wakutane nayo.
Wana nani?
Kama wanaweza kaachwa Inonga na watu wasiwe na shaka, wasijue kama kuna mchezaji kaachwa au namna gani. Wala pressure hawana. Simba na nani?
Ndio utuambie wana nani Lawi?
Wakufanyaje? Unawataja wewe hao wengine, hao TNTN wanaitwa.
Sasa mimi si nilimuona mpaka sasa hivi.
Wenyewe wapo. Njoo tarehe 3.
Kumbe Lawi TNTN.
Na wale TNTN wenye shughuli yao wapo. Blaza, uwezo ukalinga ukasema mimi na Lawi ndo beki bora wakati katoka timu ndogo. Wenye shughuli yao wanakuja. Kuna namba 3 imetoka Burkina Faso national team, imetoka juzi kwenye nani, kwenye AFCON.
Mzee Masatu kweli?
Bora Shabalala kwa kazini kuna kazi ndo shughuli anayo.
Kazini kwake kuna kazi.
Kazini kuna kazi. Shabalala anayo kazi.
Yule mchezaji yule.
Blaza ni hatari. Lakini kwa nini wao waweke mpaka tarehe 8 ngao ya jamii? Kwa nini usifanye hata leo tu saa 5, saa 8, saa 6?
Yaani wanataka ngao iweko leo tarehe 1 mwezi wa 7.
Hata leo. Hata wangesema tangaza saa 8 mchana tukutane. Usanielewa? Lakini kikubwa ni kuambia Chagamba, Simba wamejipanga, wako vizuri sana na tukutane hiyo tarehe 3.
Na leo ndio ile tarehe ambayo wananchi wamesema wao wana jambo lao. Wewe uogopi?
Sasa jambo gani sasa?
Wewe uogopi?
Ablaza utakuwa ni wenda wazimu. Mwanamke nimekaa naye miaka 30 ukamchukulia uje watishe watu. Mimi nikitishika mimi nitakuwa mwenda wazimu tena mimi.
Kweli?
Mimi nitatishika nitakuwa mwenda wazimu tena hiyo.
Hautishiki.
Inatishikaje sasa?
Kile kikosi ukimuongeza yule kiumbe kutoka Ndola.
Wapi? Sasa si ndio tunachozungumza kila siku kwamba Simba haijawahi kukosea kufanya usajili. Haijawahi? Wewe ukiona Chagamba Simba anakuita wanakupa form, ujue unajua.
Kukosea.
Si unaelewa? Leo wao hata mtu mmoja, hata kikosi walichokitangaza, hata mtu mmoja aliyetoka kusema kama amemuuza, hata kutakiwa na timu hamna. Lakini hao tulikuwa tunaambiwa wabovu hawafai, tulishachukua tayari milioni 500 ya Inonga tunayo. Na bado mwingine unalilia na kikosi wameshampa namba sasa hivi. Sasa hivi Zengeli namba hana.
Zingine namba hana.
Hana, walishampa namba tayari mchezaji wao Chama tayari walishampa. Lakini na mashaka kwa sababu Yanga wameshamsajili miaka 6 hajawahi kumpata. Sasa hebu ngoja tuangalie kwanza leo tarehe 1 inapita au inafanyaje?
Mashaka yako yako wapi hapa?
Sijajua kwa sababu nani kashasema Manara.
Nani? Amesemaje?
Kiasi ile wale hawezi kuipata katika dunia hii hawezi kupata.
Sasa wewe unakubaliana na kipi? Anaenda aendi?
Nani? Mimi haya ni maisha ya mtu. Kwa sisi wana Simba tulivyotengeneza safari hii, yoyote yule atoke. Kwa sababu kuna watu wamekuja kufanya kazi. Wala sababu tatizo sisi hatuna. Kwani yoyote ajisikia kutoka atoke. Brother, kuna ndege iko pale imekodiwa.
Haizimwi.
Haizimu. Yaani rubani anapelekewa chakula, maji ya kunywa, maji ya kuoga, yaani mle mle ndani. Ukimwambia magoli sasa hivi sana kuna mchezaji limeoshwa.
Ah, si ndio maana mnapata akina Jobe kama ndio.
Wakina Jobe ni wakati uliopita, tuko kwenye wakati uliopo. Sasa wakati uliopo. Huyu Jobe sijui kama inaweza kumkuta saa 12 leo bado yuko kwenye Simba.
Wewe leo hiyo
Sijui.
nani kakutonya?
Kama nani?
Aliyekwambia kwamba huyu amalizi.
Sisi ndio wenye Simba.
Wamekwambia kwamba huyu huenda.
Sisi ndio wenye Simba. Hiyo kama inabaki mpaka saa 12 basi ni mapenzi ya Mungu.
Nimesikia Augustine Okrah kama yamemshinda hivi.
Blaza, mchezaji yote anayeachwa na Simba ana shida. Na bado na yule akichurupuka tu deni. Wasajili mapema siku mbili zilizopewa hizi. Akichurupuka tu tayari deni lisharudi upya.
Wanadaiwa.
Wanadaiwa tena. Ni klabu ambayo imefikia watu hawezi kwenda, wachezaji wakubwa hawezi kwenda Yanga kwa sababu hawana uongozi imara na wala si watu wa mpira. Kwa sababu madeni yamezidi, kashfa kwenye shirikisho hili imekuwa kubwa. Kwa hiyo mpira huo uendeshwi hivyo. Mpira una misingi yako ya kuweza kuendesha. Ndio napokwenda kuambia tofauti ya Yanga na Simba shule ndio hapo.
Lakini hata serikali inadaiwa.
Serikali ni kawaida duniani kote. Marekani mwenyewe anadaiwa na Mchina kila siku hela anakopa China. Utakataa? Utakataa. Serikali kukopa ni kitu cha kawaida, hakina shida. Sasa wao hawakopesheki, wamenyimwa hela benki kwa ajili ya Aziz Ki.
Wamenyimwa.
Na kuna habari zingine mpaka SportPesa akakunja mikono kwamba nyinyi muaminiki, mna matangazo mengi mengi ya kipuuzi pale.
We kwamba SportPesa kafanya hivi.
Naye kakataa.
We
Aziz Ki usishangae ukasikia yuko Simba wala usishangae anazurura yule si anataka hela. Na tena nimebadilika, ikiwezekana magoli ampitie tu kama mwewe.
wananchi wa kuachia Aziz Ki.
Pote mbali.
Ampitie nani?
Ampitie tu kama mwewe.
Ampitie nani?
Aziz Ki ampitie tu.
Akacheze Simba.
Sasa nauliza sasa fanyaje? Usi anataka hela na Simba sisi tuko hela nyingi tu safari hii.
Ila kweli mnamtaka Aziz Ki?
Nani? Ikitokea tu wanampitia kama kuna gap limebaki na hela ziko mezani akajaziwe tu, kuna shida gani?
Akajaziwe. Wewe, hiyo Simba sitakuwa balaa ya kina Mtani.
Ya kufanyaje? Hivi ya kuwapo tu sasa hivi Simba ni balaa. Asije tu sasa hivi abaki huko aliko. Unajua kuna kitu kimoja wakati mwingine sisi tutakuwa tunampaisha sana. Na ndio wana Yanga leo nafurahi kukuwa na akili timamu kwa kumzungumzia Chama kwa ubora wake. Na wanasema ndani ya Afrika Mashariki na kati ya Afrika kwa ujumla hamna kiungo bora kama Chama.
Chama.
Hamtaji tena Aziz Ki. Na kwa kweli ni kweli, kwa sababu Aziz Ki ni kama landa. Landa huwezi kulanda kwa kushoto hivi, mara unalanda kwa kulia unaharibu ubao.
Landa vipi?
Ila na mguu mmoja tumpe mpira kulia.
Wewe ni kama Landa.
Alanda kama ni kulia size yako ya ubao utalanda kwa kulia mpaka unamaliza. Kachukue landa na ubao uone.
Habadilishi.
Ukibadilisha unaharibu ubao.
Hivyo
Utakandamiza kutauchimba ubao utafanya, lakini kama ni kulia size yako kwa ngwa juu utakwangua juu.
unatakiwa upite kulia.
Ndio sisi tunasema, ndio rafiki yangu Lawrence anasema huu ubora wa Simba au ubovu wa Simba ulikuwa wapi kama wachezaji wote wanahitajika kwenda kwenye vilabu vingine?
Kwani ni wote? Ni wote wanahitajika.
Mwache yote yule Simba wanatoa watu wanampitia. Hivi leo taarifa nilizokuwa nazo ni yuko Algeria.
Nani?
Chinga Boy.
Chingaboi kwa Algeria.
Nasikia yuko Algeria tayari. Waarabu nasikia wameshampitia. Sasa sijui. Sasa wenzangu wote hata mmoja unaoacha hata kusikia amekwenda timu sijasikia. Labda nimemsikia nani yule Mapinduzi, nani yule, nani yule. Yule mtoto nani yule. Nasikia ndio yuko Mashujaa. Basi ndio huyo nimesikia. Tena kuna mchezaji wa Yanga toka aenda Mashujaa. Kile kimbilikimo kile kinani? Nkane. Nkane simbilikimo tu yule mnaka mchezaji bana.
Kwa mzee sasa tunamalizaje sasa?
Mimi kumaliza ni hivi. Wana Simba tafuteni hela. Na sasa hivi mkisikia Simba anatangaza tiketi, nunueni siku hiyo hiyo. Ukilala tiketi upati.
Ukilala za nini hizo?
Tiketi upati. Za game yote ya Simba.
Ukilala tiketi upate.
Tiketi upati, brother. Unashindwa kwenda kuchukua tiketi ukalala unamwaza Mpasu kwamba anakwenda kufanya vitu gani, unashindwa kwenda kumwangalia kwenda kumwangalia nani Mtale kwamba mimi nafanyaje?
Mara hawaji wote.
Kufanyaje?
Simba.
Nenda Hayati twende. Wako Hayati pale wanagonga vile. Wenda leo kavuka kwenda Zanzibar kwenda kuangalia wale nani wale ngedele.
Sasa wanaenda Yanga.
Kufanyaje? Mchezaji yote mwenye akili timamu anajitambua hawezi kwenda Yanga.
Wanaenda Yanga. Injinia akishaanza kufanya vitu vyake hapo kati.
Injinia hela anapata wapi bana? Rafiki yangu nataka tuzungumze, anapatikana wapi?
Kwanza zingine anatoa wapi?
Kufanyaje?
Hela.
Kila jambo na wakati wake, hatuwezi kusema sana. Hatuwezi kusema.
Kuna mambo mambo.
Yeye mwenyewe kashajua tayari jambo lishaharibika. Wenyewe wamesharudi kwenye timu yao. Wameshatengeneza mipango yao. Kulikuwa na matundu wameziba, mengine wametoa kabisa yanavuja, wametupilia mbali, wameweka bati upya.
Matundu ya nini tena?
Sisi tunajua wenyewe.
Ndio ile milija.
Na ile milija tushaikata blaza.
Sasa kwa nini msifanye kabishana Chama anaenda huko Aziz Ki anakuja huko?
Tusubirie.
Mfanye umafia.
Nitamcheki magoli baadaye. Na nitacheki anipe mikakati yake ya leo, inawezekana akampitia.
Wapishane tu.
Wapishane.
Heshima iwe.
Lakini ninavyojua mimi
Ndio.
Sijui.
Hujui.
Yaani ni kweli tumelizia wana Simba wote Chama ondoke.
Ndio.
Lakini sijui kama yeye moyo huu anao
Wa kwenda wapi?
wa kuondoka Simba.
Yaani wewe uamini kama Chama anaweza kaondoka?
Kwa sababu ni mambo ya kufikiria, kuniahidi dola 13,000. Dola 13,000 mara 2700, 2680, almost unapata kama milioni 33. Saini fee dola 350,000 sawa na milioni 700 au 800. Hivi nitakusubiri nikuage mpaka ifike tarehe 1?
Unaondoka usiku ninavyokujua wewe.
Sisi tujaribu kulijadili hili sasa. Mimi na miaka 50 nikapata tenda ya namna hiyo, nitabidi nimsubiri mtu kumwaga?
Hapana.
Sasa miaka 33.